Lakini tumeshinda, tumekwenda kufunga timu ambayo sio daraja letu. Bado tuna safari ndefu sana ya kuelekea kwa bingwa wa Azam nani wa CRDB Bank Federation. Tumekwenda kucheza dakika 45 za mwanzo kwa namna moja ama nyingine. Unaona kabisa kuna nyakati wachezaji wanataka kutukosea.
Young Africans wanaibuka na ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya COPCO ya Championship. Dossa, tumeutazama mchezo pamoja, Young Africans inashinda baada ya kutoka kupoteza au kushindwa kufuzu katika hatua robo finali CAF Champions League. Leo kwenye kombe la CRDB mnaibuka na ushindi mnono mabao 5-0. Dossa, tumeutazama mchezo pamoja,
Ndio tumeutazama pamoja.
Yanga imeshinda leo, mambo mazuri.
Ndio.
Nakwambia kwamba amefuta machozi yote ya wananchi.
Nishukuru kwanza ndugu yangu Bato kukutana nawe tena, kitambo kidogo tujaonana. Kwa namna moja ama nyingine leo tumekutana, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini tumekwenda kushuhudia mchezo mzuri, mchezo wa Yanga dhidi ya COPCO, timu ambayo inashiriki Championship kama sikosei. Lakini mchezo ambao kila mtu alitarajia haya yaliyotokea leo. Unajua Bato, wakati mwingine lazima ukubali mpira una daraja. Yanga amefunga timu daraja sio la kwake. Sawa? Tukubali kwenye mpira kila timu ina daraja lake. Lakini vile vile tukubali kila ligi ina daraja lake. Tumeshinda, lakini hatuwezi tukasahau yaliyotokea siku ya wiki iliyopita. Lakini tumeshinda, tumekwenda kufunga timu ambayo sio daraja letu. Tuna namna ya kuwapongeza wachezaji wetu, tuna namna ya kuwapongeza technical staff wetu, lakini pia tuna namna ya kuwapongeza mashabiki wote wa Yanga ambao leo hii walikusanyika kwenye dimba la KMC. Lakini nataka niseme ushindi wa leo pia kwa namna nyingine umetupeleka hatua inayofuata. Ila kwangu mimi bado nataka niseme bado tuna safari ndefu sana ya kuelekea kwa bingwa wa Azam nani wa CRDB Bank Federation. Tumekwenda kucheza dakika 45 za mwanzo kwa namna moja ama nyingine. Unaona kabisa kuna nyakati wachezaji wanataka kutukosea. Unaona tunakwenda kucheza na timu ambayo tumewazidi kila sehemu, tumewazidi kila kitu, lakini pia tumewazidi mpaka maarifa na akili. Lakini dakika 45 za mwanzo zilitaka kutuondosha uwanjani kwa kuondoka na matumaini. Unajiuliza tunacheza na timu kama ya Championship, dakika 45 tunashinda goli moja kwa kusua. Lakini nimeona kipindi cha pili tumerudi kwa kuwafanyia madhaifu yote yaliyojitokeza kipindi cha kwanza. Na moja jambo ambalo bado sisi kama mashabiki ama mimi nalizungumzia sana juu ya timu, ni timu inaonyesha namna gani inakwenda kushindwa kutumia nafasi wanazozitengeneza. Kipindi cha kwanza tumeona tumetengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi moja ndio tulikwenda kuitumia. Sawa? Hii ni shida. Tunaweza tukaenda kukutana na timu ambayo ina ubora wa hali ya juu. Tunaweza kukutana na timu ambayo na wao wanahitaji matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kama tutakuwa tunacheza hivi hivi bila kutumia nafasi kipindi cha kwanza, tunaweza tukatolewa. Na kama kuna mtu anaweza akaenda tofauti na mimi, tunaweza tukamrudisha nyuma mchezo wa AC Mwalja. Tumetengeneza nafasi 5, lakini mwisho wa siku hatujapata nafasi hata. Lakini pia tumekucheza na MC Alger, timu ambayo kwenye eneo la ulinzi liko nini? Liko bora sana. Angalia leo, hakuna mtu anaweza akasema ubora wa COPCO na ubora wa MC Alger wanafanana. Eneo la ulinzi la COPCO na eneo la ulinzi la MC Alger wanafananaje? Kwa mimi niwaambie wachezaji wetu tuna kazi ya ziada sana, hususan kuimarisha kwenye eneo letu la ushambuliaji.
Anakusema Dossa kwamba mmeshinda mabao 5-0 dhidi ya COPCO ya Championship, lakini haukufurahia kwa namna ya uchezaji wa Yanga au kwa namna ambavyo idadi ya magoli yaliyopatikana leo.
Kwa namna tulivyocheza tumefurahi, lakini mimi sera yangu kubwa, hoja yangu kubwa au maswali yangu makubwa ninaulizwa na wachezaji, kwa nini tunashindwa kutumia nafasi kwa wakati? Ndio maana nikatoa mfano nikasema leo tunacheza na timu ambayo tumezidi kila kitu. Leo tunacheza na timu ambayo haituwezi sisi kwa kitu chochote, lakini tunatengeneza nafasi kipindi cha kwanza, nafasi za kutosha tunashindwa kuzitumia. Tunajiuliza, je, tukienda kucheza na timu ambayo inaweza ikapishana na sisi? Tunajiuliza, je, tukienda kucheza na timu ambayo inaweza ikaweka upinzani na sisi? Tunaweza tukajiuliza, tunaweza tukacheza na timu ambayo Kwenye level na sisi tuko sawa sawa, alafu tunashindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji, tunawapongeza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tunawakumbusha namna ya kutumia nafasi wanazozipata kwa muda sahihi. Huko tunapokwenda, unajua kombe la CRDB Benki unaweza ukaanza na timu ya mchekea
Kabisa.
sawa, lakini kadri tunavyokwenda tunaweza kuja kukutana na timu ambazo zinafanyaje, zinakuwa na ushindani zaidi. Tunaweza tukaja kucheza na timu kama Singida Black Stars kwenye hatua inayofuata. Tunaweza kwenda kucheza na timu ambayo kama Simba Sports Club kwenye hatua inayofuata. Tunaweza kucheza na timu kama Azam FC kwenye hatua inayofuata. Lakini una au Tabora. Hao wanataja timu ambazo zimetuadhibu. Shida yako bado ndio hiyo.
Kwani Tabora naona uko unaizunguka sana unataka kuitaja Dossa.
Nimeshindwa kuitaja kwa sababu ni timu ambayo imetuadhibu msimu nani kwenye raundi ya kwanza.
Kwani Azam hajaadhibu?
Imetuadhibu. Na ndio maana nikasema tukija tukicheza na timu kama hizi, ikiwa sisi matumiaji ya nafasi ni machache, tunaweza tukapata shida dakika 90 za mchezo.
Dossa, unaweza kusema kwamba pengine leo Yanga ingekuwa anacheza na timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara NBC, labda pengine matokeo yasingekuwa haya ambayo tumeyaona leo, au yasingekuwa hivi ambayo kama mmemfunga COPCO.
Unaweza ukacheza na timu ambayo inacheza na wewe ligi moja na bado ukaifunga goli 5. Mfano mzuri, Yanga alicheza na Simba akawafunga goli ngapi? Goli 5. Lakini Yanga msimu uliopita ndio timu pekee duniani iliongoza kushinda goli 5 mara nyingi. Lakini unajiuliza shida ipo kwenye kutumia nafasi. Unajiuliza unakuja kupata na timu ambayo ina experience, inakuja kucheza na timu ambayo na wao wanahitaji kushinda. Unakuja unajiuliza na timu ambayo na wao wanapata muda wa kukuuliza maswali, bwana wewe umenishambulia na mimi ngoja nikufanyaje? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema Bato, kuna namna wachezaji wetu wanahitajika kuongeza umakini zaidi kwenye kutumia nafasi.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nimekaa naye karibu, ananiambia ya kwamba Yanga inacheza na COPCO inaingiza full nondo, kina Maxi, Mudathiri, Duke Abuya, bila kumsahau Toto wa Mfalme Prince Dube. Yaani nashangaa yani namna ambavyo Yanga wameingiza kikosi chao na timu ya aina ambayo wanacheza nayo.
Mzarau mwiba mguu watatende. Mzarau mwiba mguu.
Kwa hiyo Yanga ameacha kudharau sasa.
Mzarau mwiba mguu wota.
Tende
Hii ni knockout stage Bato. Knockout ni mechi ambayo kuwa kwa namna yoyote inahitaji mtu aende mbele, nikimaanisha hatua inayofuata.
stage.
Kwa hiyo mimi kuhusu swala la selection ya mwalimu mimi sina matatizo nayo. Mimi shida yangu kubwa na hoja yangu kubwa kwa wachezaji kwa kutotumia nafasi kwa wakati. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Lakini kuhusu approach ya mwalimu kwangu mimi haina shida. Mchezaji yote ana nafasi ya kucheza, mchezaji yote ana nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji walioanza leo wamenifurahisha namna walivyocheza. Sina maswali mengi nao.
Hivi kushinda kwa Young Africans leo katika mchezo wa CRDB kunaweza kuongeza moto zaidi labda katika michezo ijayo ya ligi ya NBC. Yaani kuongeza hali kwa kufua matumaini ambayo wananchi pengine walikuwa wamekata baada ya kutoka katika michuano ya kimataifa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwenye mpira kuna kitu kinaitwa spirit winning, tunasema hamasa ya kushinda. Kwa hiyo tumeshinda kwenye mchezo wa CRDB Benki, tunahamishia hasira zetu kwenye ligi kuu. Lakini pia lazima tukubali tumecheza na timu ambayo huko kwenye ligi kuu wakati mwingine haipo. Tumecheza na timu ambayo focus yao ni tofauti na timu inayocheza na ligi kuu. Kwa hiyo mimi niseme siwezi nikakubaliana na wewe Bato kwa hoja yako hiyo. Mimi ninachotaka kusema mchezo wa leo umemalizika, tunaangalia mchezo unaofuata.
Kwa hiyo huu haujaongeza chochote ndani ya Young Africans.
Umeongeza spirit winning. Kitendo cha kushinda tunaweza katupa matumaini mchezo unaofuata wa kuelekea wa kutaka sisi kushinda.
Sasa mmecheza na timu ndogo, kama unasema timu ambayo haishindani chochote na nyie, haipo level sawa na nyie.
Ni kweli tumecheza na timu ndogo au wewe unakataa?
Ndio hivyo.
Au wewe unakataa?
Ndio hivyo, sikatai. Lakini si umesema ya kwamba haipo katika kile ambacho mnakinyang'anyia nyie?
Mimi nimesema
Timu ndogo ambayo mmeizidi kwa kila eneo, kila idara.
kweli sio kweli?
Ndio hivyo umesema wewe.
Nimekuuliza wewe, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sasa mbona unauliza sana? Au kuna kitu unakitafuta? Mimi nimesema nani mipango ya CRDB Benki na mipango ya NBC ni tofauti. Kila watu wanatoa pesa kwa namna yake, sawa? Kwa hiyo mipango ya ligi kuu na mipango ya kombe la na Federation ni tofauti. Hatuwezi tukatumia makosa haya tukaja tukatumia kwenye ligi kuu.
Kwa unataka kuambia wenzio sasa, wananchi wenzako wasishangilie sana. Leo tumecheza na timu ndogo mno na ya kawaida na ya ligi daraja ya chini kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo msijisahau mkasema timu yetu bora, timu yetu imeamka upya, Yanga imezaliwa upya. Yaani awe yatulie kwa leo.
Hayo amesema nani?
Ndio unataka kusema hivyo.
Wewe nakuuliza amesema nani?
Ndio unacho ndio hicho ambacho tunakumaanisha Dossa.
Shida yako wewe Bato, una lazima mimi nigombane na mashabiki wa Yanga. Shida yako wewe ndio hiyo.
Hapana. Lakini si ulianza mwenyewe kusema hivyo.
Mimi nimesema approach ya huku na approach ya huku ni tofauti. Na nikasema mipango ya NBC na mipango ya CRDB ni tofauti. Maana yake ni nini? Huku sisi tumecheza na timu ambayo haina ushindani mkubwa kama sisi tulikuwa nao. Lakini tunaweza tukaja kucheza na timu ambayo inapatikana kwenye NBC ina ushindani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kama huku unashindwa kutumia nafasi kwa wakati, kwenye ligi kuu kuna timu inaweza ikakupa upinzani wa hali juu. Ukapata nafasi moja ukashindwa kuitumia, watu wakakuadhibu. Sawa? Lakini wewe kuna sehemu nataka mimi niende. Na ngoja basi, ngoja.
Sehemu gani?
Wewe unataka kuna sehemu mimi niingie. Wewe unataka kwenda sehemu mimi niende niseme mashabiki wa Yanga walioshangilia ushindi leo hawakuwa sawa. Mimi huko siko Bato.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga washabiki leo hawakuwa sawa.
Wewe umesema, wewe umesema. Na wewe ndio unalazimisha niwakatae mashabiki wa Yanga ambao leo wameshangilia ushindi. Bado mimi nataka kukuambia ushindi ni ushindi. Ushindi wa huku ni ushindi na ushindi wa huku ni ushindi. Ila sisi, mimi ninachotaka kusema kuwakumbusha wachezaji ni namna gani wanapopata nafasi wazitumie sana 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 sana
Wananchi mmefurahi leo. Mmefurahi leo. COPCO kala tano. Tano kutoka kula mnyama mpaka kwa COPCO.
sana. Umekumbusha tano za Simba. Ha?
Tano ya kutoka kwa mnyama mpaka kwa COPCO. To ya COPCO, tano ya mnyama mlishangilia na ya COPCO mna mlishangilia.
Zote tunashangilia, zote tunashangilia.
Tano ni tano tu.
Tano ni tano tu.
Haijalishi kala nani.
Tano ni tano, lakini kwenye mechi ya Simba hatuja makosa magoli sana kama tuliokosa leo.
Kwa hiyo leo mcheza na mtoto lakini unakosa magoli mengi.
Sana. Tumekosa magoli hususan kipindi cha kwanza.
Basi Yanga hii ina shida sasa.
Wewe umesema.
Hii itakuwa ina tatizo Yanga hii.
Wewe umesema.
Haiwezekani ucheza na mtoto mdogo unakosa magoli kiasi kile.
Wewe umesema. Mimi ninachotaka kuwakumbusha wachezaji wa Yanga hususan katika eneo la washambuliaji, eneo la kumaliza, waendelee kutumia nafasi. Tunaelekea kwenye michezo ya ligi kuu, ligi ambayo msimu huu ina ushindani mkubwa sana. Tunaenda kucheza na Kagera, Kagera ambao ni timu ambao na wao wakipata nafasi wanatumia. Umeona Kagera amecheza na Simba Sports Club, ameruhusu goli 5, lakini amepata kutumia nafasi 2. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua matokeo ya Simba tukaja tukamemeshana sisi. Kwa hiyo niwaambie wachezaji wetu tuna kazi kubwa ya kufanya. Niwaambie wachezaji wetu wana deni kuelekea kuulinda ubingwa huu wa CRDB Benki, kwa sababu tumeona Simba nao wanaotolea macho, Azam naye anaotolea macho, Tabora anaotolea macho, Singida naye anaotolea macho. Kwa hiyo kuna namna ya kusema kwamba tunapopata nafasi tutumie, tuna namna kusema lazima tuwekeze nguvu kuhakikisha tunashinda kila mechi ambayo tunakutana nayo huko mbele ya safari.
Dossa, neno lako la mwisho baada ya ushindi wa leo, lakini pia ukumbuke kesho mtani wako anacheza naye kombe la CRDB Bank vile vile na Kilimanjaro, timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Daraja la ngapi hilo?
Kama nyinyi hiyo hao nadhani daraja la pili kitu kama hivyo.
Ha? Daraja la pili.
Nyinyi la kwanza wenzenu la pili.
Kwa hiyo wanapata dhaifu zaidi.
Inatokea Kilimanjaro.
Wao wanapata timu dhaifu zaidi.
Inatokea mkoa wa Kilimanjaro. Wanaambiwa wana hela au vihatari mno.
Mimi kwanza niwatakie kila laheri. Niombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, mimi na Bato na wengineo na watazamaji wako wote, lakini pia kuombea wachezaji wa timu zote mbili kesho waamke salama. Unajua sisi maisha yetu sana tunapenda mpira. Kwa hiyo tukiangalia mpira tunasahau matatizo yetu ya kifamilia. Tukiangalia mpira tunasahau kwamba maisha ya Kitanzania yako very tight kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi niombe Simba, lakini niseme hautakuwa mchezo rahisi, hautakuwa mchezo mwepesi. Yote kwa yote, mchezo utakapokuwa umemalizika tutakuja kuzungumza dosari, udhaifu, koshe.
Kesho hiyo.
Dosari, udhaifu na ubora.
Mida kama hii watu watuangalie.
Ngoja basi Bato, mbona una kiherehere namna hiyo?
Sasa tuwakumbushe watu mashabiki zetu, mashabiki wa Dossa. Kama mida kama hii Dossa
Mechi itakapokuwa imemalizika tutakuja kuangalia. Kwa hiyo hatuwezi tukachambua mpira, hatuwezi tukauzungumzia mchezo ikiwa bado hujafanyaje, haujamalizika. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ni kushukuru sana Bato kwa kunitembelea. Unajua sipo vizuri sana kiafya.
Najua yale yalikuwa mazito sana, huwezi kuwa sawa.
Ha? Siko vizuri sana kiafya. Kwa hiyo watazamaji wako waendelee kuniombea Mwenyezi Mungu niimarike zaidi.
Unajua
Ligi inarudi, tuendelee kulishana burudani tu kama kawaida.
kutolewa kwa ubingwa ndugu yangu na kukosa karibia bilioni 2.2 za kuingia robo finali umezikosa, mwananchi, huwezi kuwa sawa.
Mimi naumwa kutokana na binadamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia, lazima kuna nyakati ya umwe.
Lakini muda mwingine magonjwa yanasababishwa na mengi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo katika mengi yale ambayo yakusababisha uumwe leo, pengine lile pia lipo.
Naweza nikasema hivyo, lakini yote namwachia Mwenyezi Mungu, ila mashabiki wako, watazamaji wako wanapaswa kutambua kwamba siko sawa kidogo kiafya, waendelee kuniombea Mwenyezi Mungu kadri siku zinavyokuja naendelee kuimarika zaidi ili tujulishane burudani kupitia Battle TV.
Utaki hela ya dawa wewe? Maana mashabiki wana kawaida wakimuona Dossa kama hivyo wakamtumia hela ya dawa.
Hayo umesema wewe.
Au mtu ongea na mashabiki wako.
Tufunge bado mjadala. Bato hayo umesema wewe, tufunge mjadala. Nimeshasema siko, ngoja basi, sikiliza basi Bato.
Unajua Dossa wewe mtu aibu aibu sana. Wewe mtu aibu, mimi nakujua.
Shida yako una shida sana. Mimi nimesema siko sawa kiafya, lakini kadri siku zinavyokwenda Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa salama, tutakuja kuzungumzia mpira, watazamaji wako watafurahi, wataenjoy.
Dawa umemeza?
Au unatakaje?
Bwana, wewe unaongea na hadhira ya watu wanakuangalia Dossa hapa. Si baadaye nikazima mic hapa na kamera, ukaniambia bwana Bato nataka 10,000 ya dawa.
Mimi ninachotaka ngoja.
Ongea na watu wako kabisa.
Mimi ninachotaka dua tu kutoka kwao. Sisi ni waumini wa dua, tunahitaji dua.
Dua.
Nafikiri Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutibu maradhi yote. Kwa hiyo dua zao ni muhimu sana kwangu kuliko kitu kingine chochote.
Kwa dawa unazo.
Dawa zipo za kutosha.
Unazo.
Za kutosha zipo.
Jamaa.